Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Oasis TV, habari zenu? Bila shaka mwazima wa afya. Naam, karibuni katika kipindi chetu Haya Ndiyo Maisha ya Ndoa. Naam, leo tunaendelea na maudhui yetu, sababu zinazoleta matatizo katika maisha ya ndoa. Tukazungumzia sababu mojawapo ni khajal. Khajal ni kitu kimoja kibaya sana katika maisha ya ndoa, lakini kwa upendo wetu sisi kama TV Oasis TV tutawafungulia kila kitu inshallah kupitia TV yenu hii hii, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanadhania kuna baadhi ya mambo ambayo yakifanywa kwamba ni haramu, hayafai kufanywa watu wakiwa ndani ya ndoa. Kwa hiyo mambo hayo yatakuwa yurithul khajala au haraj. Kwa hiyo mambo hayo yataleta mtu ajisikie vibaya au mtu ajisikie ovyo. Hapana, tutayaweka sawa na watu wayajue. Mpendwa mtazamaji wa Oasis TV, sisi hivi sasa tunaongea na wewe mamie Sheghele, wewe mwanamke ambaye ndio tulizo la mwanamume. La takuni kal insani al-ali yuharrikuka rajulu kaifa shaa. Wewe mwanamke unapokuwa na mumeo katika mambo ya unyumba kitandani, usiwe kama mwanadamu kifaa. Mwanamume anakutikisa anavyotaka yeye. Haitakiwi iwe hivi. Maana yake ni kwamba usiwe kwa mfano kama vile kalamu, au kama tuseme kama kalamu. Kalamu haimkamati mtu. Kalamu kile inavyopelekwa ndio inavyokwenda. Ukiiweka hapa itakaa, ukipeleka pale itakaa, ukiichukua unaandika. Yani ni hivyo tu, haiwezi kukugeuzia kibao hiyo. Na wewe mama mwenye nyumba, shosti, dada yangu, mwanandoa, usiwe hivyo. Inatakiwa usiwe kama kalamu, kama kifaa mwiko vile unapikiwa au una lolote, yani mtu tu anayeutumia ule. Inatakiwa wewe uwe mwanadamu, uwe mtu, kwamba mwenzako akikufanya hivi na wewe wamfanyia hivi, akikufanya hivi na wewe wamfanyia hivi. Hivi ndivyo inavyotakikana katika maisha ya ndoa. Adhihiri itazazak, onyesha mihemko yako, mwili aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uso wako. Una macho, macho umeyatia wanja, mamangu wewe, dadangu. Lakini cha kushangaza, cha kusikitisha, mume wako anataka kuyaona macho wakati wa shughuli hii inaendelea, lakini macho unayafunga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani. Amekupendea hayo macho, alafu wewe umetia mapambo ili mume wako ayaone, lakini macho hayo unayafunga tena katika sehemu nyeti sana, ambao macho ndio kazi yake ni kubwa mno ya kumfanya mume azidi kuongeza spidi, wewe unafumba macho. Huu ni mtihani. Kwa hiyo usifanye hivyo. Kuni kama yashtahik, kuwa kama mume wako anavyotamani uwe. La kama targhabina anti, sio kama unavyotaka wewe. Fajasaduki asbaha milkan lirajul, mwili wako ushakuwa ni milki yake. Utumie mwili wako kumfurahisha mumeo. Sasa hapa ndo tunapopata kitu nini? Mambo ya viuno kukatika na nini. Nafikiri kuna mchungaji mmoja nilishamfuatilia asema mwanamke kiuno. Mimi nakuunga mkono kama unanifuatilia kupitia Oasis TV, mchungaji wewe, sijui jina lako. Mwanamke kweli ni kiuno. Watu hawabanduki, si Instagram huko nini. Mimi nilikuwa sijui mambo ya Instagram wala nini, lakini kuna rafiki zangu walinipitisha nikaangalia, ni balaa. Mambo ya mauno, watoto wamejitoa yale. Hakuna mume asiyetaka viuno, hakuna. Na akisema hivi tutamwangalia huyu mtu vipi. Kwa hiyo lazima haya yafanyike. Wafundaji makungwi lazima watoto wafundishwe mambo haya. Wanaume haya mambo wanapenda. Wewe umekaa tu, Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke mwili wake malfufu, unashambulika, unaenda hivi, unaenda hivi, laini soft kwa ajili ya kumhudumia mumewe. Lakini utamwona mtu mkavu, katulia, utakimbiwa. Alafu utamtafuta mchawi, kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuwa kama mume wako anavyotaka, tumia mwili wako aliyokupa Mwenyezi Mungu wa laini huo, uonekane ule ulaini. Naam, baada ya kuwasema hayo, inatakiwa ujue kwamba mwili wako ni milki ya mume wako.
Anatakiwa afanye atakavyo na umfanyie anavyotaka, ni miliki yake. Baada ya kuzungumza kwa uchache upande wa mwanamke, sasa turudi upande wa mwanamume. Wanaume nisikilizeni, mambo ni huku na huku. Hata hapa Oasis TV tukiongea mambo ni huku na huku. Hata Mungu mwenyewe ndivyo alivyofanya. Angalia, Mwenyezi Mungu anazungumzia moto, alafu baadaye baada ya kukuhofisha, alafu Mungu anazungumzia pepo. Kwa mfano, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman wa amma, ikaenda kule mpaka kule swaffan saffa wajia yawma idhin bi jahannam. Alafu mwisho Mwenyezi Mungu anazungumzia ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan. Maana mtu mpe maneno ya kumkhofisha, alafu mpe maneno ya kumpa furaha kwamba kuna, na sisi ni hivyo hivyo, mambo ni huku na huku. Tumemzungumzia kidogo mwanamke, tutakuja kumzungumzia sana. Maudhui itakuja, itakuwa inasema chumba cha kulala, yani inazungumza chumba cha kulala tu. Sasa hivi tunakwenda upande wa mume. Istami ila hadha alkalam. Mpendo wa mtazamaji wa Oasis TV, wewe mwanaume unaifuatilia kipindi hiki, sikiliza maneno haya. Kalam Ummul Mu'minin, yasikilize maneno ya Mama Aisha, mama yetu huyu, mwanamke aliyekuwa mdogo katika wake wa Mtume, kamuoa akiwa mwana mdogo, lakini alikuwa na elimu nyingi sana, kachukua elimu nyingi sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje? Kanat Aisha, alikuwa huyu bibi Aisha radhiallahu anha, Allah awe radhi naye, takulu, anasema innamal mar'atu lu'batu rajul, hakika mwanamke ni kitu cha kuchezea mwanamume. Yani kama kwa wakati wetu tuliokuwa nao sasa hivi tunasema ni mdoli, ni mdoli wa mwanamume. Sio kama nazungumza hivi kwa dharau, anatoa mfano kwamba wewe mwanamke ni sehemu ambayo mume ameruhusiwa akuchezee sana, lakini mume wako wa ndoa. Kwa hiyo tunaweza tukasema tusizunguke sana, hakika mwanamke ni mdoli wa mwanamume. Falyuhsini rajulu lubatahu, basi Bibi Aisha sema basi mwanamume auchezee huo mdoli wake vizuri. Basi mwanamume auchezee huo mdoli wake vizuri. Hebu tutie nanga kwanza hapa. Hapa tunapiga kote kote kwa mwanamume na mwanamke. Tunayemkusudia katika hili ni mwanamume, lakini na mwanamke pia anaingia. Mwanamke pia anaingia. Mwanamke ni mdoli wa mwanamume. Tuje kwa watoto wadogo wanaochezea midoli. Kachukua mdoli wake ule mwenye akiubinya hivi, kawaida kwamba unalia swi swi. Sasa mtoto akiubinya hivi usipolia, utamwona enda mbio kwa babake au kwa mamake, mama, mdoli wangu umeharibika, kwa sababu haulii swi swi. Na wewe mwanamke nayo, sehemu zile tulizosema ukiguswa na mumeo za kuhimka zile za kutoa sauti, usipotoa sauti mume ataona mdoli wangu umeharibika, ushamnyima raha. Anataka asikie ile sauti yako. Ndio maana ambiwa katika tendo la ndoa si mwili tu, ahasisi nyingine, hawasi nyingine, masikio. Masikio yanataka kusikia sauti nzuri, pua inataka kupata harufu nzuri. Mara pale pale ndo kuna yasmini zimemwaga pale, yasmini chanua mpenzi utaniwo, wanukia perfume, sio wanukia shombo. Pua ina kazi yake pale, na macho nao ana kazi yake kuona uzuri uliokuwa nao, umejipamba pale. Hii ni Oasis TV. Naam, tufuatilie ndugu yangu, mambo mazuri utayopata. Tuachia hapa, kipindi kijacho tunaendeleza hapa, tunazungumza na mwanamume. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ila liqa.